Tena asante sana kwa kuendelea kuwa nasi kwenye Mwenge wa Kaunti ambapo tunaangazia kaunti ya Kisii. Na bila shaka ni muhimu pia kusikiza kwa wataalam. Nataka hivi sasa tuweze kuwasikiza washiriki wetu wa Mwenge wa Kaunti katika utafiti ambao ni taasisi ya wahasibu nchini ICPAK, waweze tu kutueleza kwa muktasari tu ni wapi ambapo kaunti ya Kisii inaweza kutia juhudi na kuongeza mapato katika kaunti hiyo.
Tukiangazia katika bajeti ya kaunti ya Kisii katika mwaka huu wa 2022 2023, kaunti ilikusudia ama ile bajeti ambayo iliidhinishwa ni ya bilioni 11.9, na kati ya hiyo ilikusudia kupata bilioni 8.9 kutoka kwa serikali kuu, alafu bilioni zingine milioni 650 kutoka katika ile ushuru wa kindani ambayo tunaita on source revenue. Institution inaitwa CRA ilipoangalia potential ya Kisii County iliweza kuangalia kwamba Kisii County ina uwezo wa kukadiria katika ile ushuru wa ndani up to kiwango cha milioni 244 zaidi ya wanavyokusanya sasa hivi katika sekta tofauti tofauti. Kuna madini kama granite, ile inatumika kuunda tiles, na hiyo pia kutokana na ile soapstone. Ukiangalia constituency kama ya Bonchari ina hiyo granite kwa wingi, lakini ni area moja ambayo haijaweza kutapiwa sana ili kuweza kuwa na commercial potential. Kaunti ya Kisii ni mojawapo ya counties ambazo zina 10 bora ambazo zina uwezo, zina contribute 40% katika uzalishaji wa kilimo. So potential ya Kisii County katika kilimo iko juu sana. Sekta ambazo zimepewa ambazo zinachangia zaidi ni leseni za hospitali, ile ada za hospitali ambazo watu wanatoa, kuegeza magari, ni parking, ndio areas ambazo county inaweza kutoa zaidi.
Naam, huyo ni Hilary Onami ambaye anafanya kazi na taasisi ya wahasibu nchini ICPAK. Ni washiriki wetu katika kuhakikisha kwamba tuna utafiti wa kutosha kuhusiana na kaunti ambazo tunaziangazia. Nadhani mmeweza kumsikiza. Swala la kilimo bila shaka ni swala ambalo lazima liweze kuimarishwa zaidi ili kuongeza mapato, lakini pia kuna zile fedha ambazo zina kusanywa kutoka hata kwa hospitali. Je, katika kaunti ya Kisii miezi 6 hii ambayo Gavana Arati ameweza kuhudumu, ni mambo gani ambayo ameweza kufanya ili kuhakikisha yale mapato yanaongezeka mbali na lile swala la kuwaondoa wale casuals wa kupokea? Sijui nianze na Beatrice, maana nimekuwa nikianza na wanaume tu.
Asante kwa kwanza na mimi hilo suala la ukusanyaji ushuru lilikuwa shida sana Simba alipoingia kama gavana, na ilipatikana kwamba kuna watu wengine ambao hawakuwa wanatoa ushuru. Sasa vile Simba ameingia akaweka mikakati in place, kila mtu ambaye ako na biashara, ikuwe biashara ndogo, ikuwe biashara kubwa, ikuwe unajua nani, hata kama yule mwenye anakusanya ushuru ni rafiki, mtu wa familia, lazima utoe ushuru. Hivyo ni kwamba kila mtu anatoa ushuru kulingana na biashara ambayo ako nayo.
Moracha, swali hilo hilo kuhusiana na ni wapi ambapo kaunti ya Kisii inapaswa kuweka juhudi zaidi ili kuimarisha uchumi wa kaunti hii.
Nikijibu ni kuwa vile mwenzangu amesema, vile ambavyo Simba aliingia katika ofisi, ushuru ilikuwa kidogo sana, lakini sisi Na serikali yake imeweza kuchukua idadi ya biashara zote ambazo zinafanyika kule Kisii. Ulikuwa unapata one license inatumika building mzima kukusanya ushuru. Mtu amelipa mmoja, lakini unapata watu wote katika hiyo building ndio wanatumia hiyo license. So what he has done ni kuwa tumeenda pale ushuru, kila mtu amechukuliwa ni nani anafanya biashara. Wameweka hizo records zote tayari. Na kama hizo records zimewekwa, sasa kila mtu itabidi achukue license yake na kulingana na biashara ambayo anafanya. Unapata kuna wengi walikuwa wanakimbia eti chemist wanakata national government, sasa wafai kukata license kule Kisii, lakini unapata hizi biashara ambazo wanafanya kule ndani kwa chemist, unapata wanauza maji, wanauza airtime, wanafanya nini, hawakuwa wanachajiwa na government iliyopita. Lakini sasa hivi tumechukua, tumesema hii ya serikali kuu, nyinyi lipa kwa serikali kuu, lakini kama unafanya biashara yote ndani ya hiyo chemist lazima ulipe ushuru.
Naam.
Na imewezekana. Kumalizia ni kuwa pia kuongezea, tumeweka wale watu ambao ukusanyaji ushuru wanalipwa, na kama wanalipwa pia wao wana remit pesa kwa serikali bila kuiba.
Naam, bila shaka Ombati, nitakupatia nafasi baada ya mapumziko haya ili tuweze kujua zile taarifa ambazo tunazipa kipaumbele katika taarifa zetu za saa 7.